Rais wa Simba Evans Aveva anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha wa dola 300,000 ameshindwa kufika katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 11 mwaka 2018 kwa sababu ana matatizo ya figo. Mwendesha mashtaka mwandamizi wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa kuwa kesi imekuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi haujakamilika, lakini amepewa taarifa kuwa Aveva anaumwa. Mbali ya Aveva, mshtakiwa mwingine ni Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu. Swai ameeleza kuwa amepewa taarifa kutoka magereza kuwa Aveva hakufika mahakamani kwa sababu ana matatizo ya figo, na pia alieleza kuwa bado hajapatiwa nyaraka walizoziomba kutoka ofisi ya Aveva. Pia wanaiomba mahakama iwaruhusu wakamhoji Kaburu. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Nongwa alikubaliana na maombi ya kutaka kumhoji Kaburu, ambapo aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 25 mwaka 2018. Aveva na makamu wake Godfrey wanakabiliwa na mashtaka matano ya kugushi, kuwasilisha nyaraka ya uongo na kutakatisha fedha za dola 300,000. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walikula njama ya kugushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha Machi 15 mwaka 2016, wakionyesha klabu ya Simba inalipa mkopo wa dola 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli. Ni story kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.